Ambayo Taifa Stars tunacheza katika michuano ya AFCON, mechi muhimu sana. Mimi naiombea dua timu yetu ya taifa ifanye vizuri, japo haitakuwa rahisi. Morocco wale bana, sijui nani alitupangia haya mambo ya kucheza na Morocco mapema hivi. Morocco ni timu ngumu sana kucheza nayo, ni timu ina experience ya kutosha na michuano hii kuliko sisi. Ni timu ambayo inapewa nafasi kubwa sana ya kushinda, lakini naamini kwa sababu tuna timu nzuri pia. Tumeona katika kikosi ambacho kimeitwa Beno Kakolanya, golikipa wa Singida, yupo katika kikosi cha timu ya taifa. Kama atapangwa golini, atafanya alichokifanya katika mechi dhidi ya Algeria ambapo alisaidia sana timu yetu, ndio maana tukafuzu kwenda katika michuano ya AFCON. Ni kwa sababu ya jitihada za Beno Kakolanya, mchezaji wa Singida, golikipa wa Singida na wachezaji wenzake wa wakati ule. Kwa hiyo hata kikosi cha sasa hivi ni kizuri, wakienda na determination kubwa, wakijua kabisa wanalipigania taifa, hakuna kinachoshindikana, hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo tunawaombea kila laheri timu yetu ya Taifa Stars, na nimeambiwa kwa mujibu wa takwimu zilizopo katika michuano hii ya AFCON, Tanzania ndio timu pekee ambayo imepeleka damu changa zaidi kuliko timu zote zinazoshiriki. Upo? Ehe, kwa hiyo vijana wana nguvu, wana ari ya kufanya vizuri. Naamini wakitoa jasho lao vizuri, wakapambana mpaka mwisho, wakacheza kwa nidhamu na kuwaheshimu Morocco, taifa litafurahi. Hata mimi nitafurahi.